Walikuwa wafahamu. Ni Kapteni Kizinga JR, kapteni wa mashabiki wote. Mchezo wa leo nimeufuatilia vizuri kwa uzuri. Niipongeze timu yangu kwa namna ambavyo wamekuwa na kiwango bora sana. Good performance siku ya leo imekuwa ni surprise kubwa kwa wanachama na mashabiki wa Young Africans duniani kote kwa kiwango bora na kizuri. Hii ndio Yanga ambayo mara nyingi wamekuwa wakizoea. Yanga ambayo ikianza dakika ya kwanza inaanza na spidi kali sana. Ndio hii ya leo. Spidi kama hii imenikumbusha dhidi ya Simba. Alipigwa takriban pasi 50 kwa spidi kali na goli likaingia.
Yes.
Umeelewa? Kwa namna walivyoanza leo, wameanza na spidi kubwa mno kiasi kwamba ndani ya dakika chache tu, ndani ya dakika 10 tayari, ndani ya dakika 10 goli limeshapatikana. Kwa hiyo kwangu mimi ni mchezo mzuri, nimefurahi. Naamini wanayanga popote walipo duniani watakwenda kufurahi zaidi.
Dua zako zikoje? Kesho ni nusu fainali ya pili, kuna Simba, kuna Mlandege, nani unamhitaji?
Dua yangu ni kwamba tunamhitaji Simba sana sana sana, na tayari tumeshapeleka maombi usiku wa leo. Nilikuwa nazungumza na Vice ni makamu wa rais wa Dar es Salaam Young Africans, Arafati. Nimejaribu kuzungumza naye kwa njia ya mawasiliano, nikamwambia kama kuna namna anaweza akafanya, kwa sababu yeye ni mzaliwa wa kule katika visiwa vya Zanzibar. Kama kuna namna anaweza akaenda kuwaomba Mlandege, aende kuwaomba Mlandege ili waweze kuachia mchezo wa kesho, Simba tukute fainali. Kwa nini Mlandege? Kwa sababu Mlandege ni bora sana kuliko Simba. Wengi tunafahamu kwenye michezo ambayo wamekutana Mlandege na Simba. Simba amekutana na Mlandege akatolewa kwenye michuano ya Mapinduzi, ilikuwa hatua ya nusu fainali kama sikusahau. Lakini Simba dhidi ya Mlandege fainali tena akaja akadondosha akapoteza hawa hao Mlandege. Kwa ukiangalia katika ubora wa Mlandege na Simba, Mlandege ni bora zaidi, wamekuwa na kiwango kizuri dhidi ya Simba. Kwa hiyo sisi tunawaomba tafadhalini, tunajua kombe mnalihitaji, lakini sisi tuna shughuli na huyu mtu tunamhitaji sana. Kwa hiyo makamu wa rais kama itampendeza aende akazungumze na ndugu zake Wazanzibari wenzake kwamba tunamhitaji Simba kwenye fainali ya Muungano. Naam.
Pengine sasa tuassume Simba amefanikiwa, amekwenda fainali, mchezo unautazamaje?
Utakuwa ni mchezo ambao ni wa furaha sana na ni mchezo ambao tutakwenda kutimiza malengo yetu.
Okay.
Kwa sababu mwaka jana kwenye tarehe 15 mwezi wa 3 tulikaa vikao vyetu vya ndani pale klabuni kwetu saa 9 alasiri, tukiweka adhima na tukiweka mipango na kukubaliana kwa pamoja kwamba tunataka tumfunge Simba mara 10 mfululizo. Na katika mipango yetu unaweza ukaona inavyoendelea mpaka sasa hivi Simba tumemfunga mara 6. Bahati mbaya mara moja ile sare ni kwa sababu tulikuwa tuna mgeni.
Ndio.
Tulikuwa tuna mgeni, mgeni mwenyewe ni Ramadhani. Wanakuambia mgeni anapokuja kwa watu wazima unatakiwa ufiche magomvi yenu.
Sawa.
Tulificha magomvi yetu tukatoka sare. Mgeni akaondoka salama, hakujua kama mimi na huyu bwana tuna ugomvi. Unaona bwana? Hakujua kama nina desturi ya kuwa nampiga kila wakati. Lakini sasa mgeni kaondoka, kinachofuata ni nini? Kinachofuata ni huyu bwana kumuhitaji katika zile mara tulizokuwa tunataka. Mara 10 mfululizo. Kwa hiyo nikimbutua, akija fainali nikimbutua inakuwa ni mara ya 8. Nikikutana naye hapo kesho kutwa ni mara ya 9. Mungu jalia mlete tena kwenye michuano ya CRDB Federation, tutakuwa tumefunga ukurasa wetu wa kumfunga mara 10. Tutaingia sasa kwenye kikao cha kutathmini yale tuliyokuwa tumeyapanga. Aliyekuja kututibulia ni mgeni wetu Ramadhani, lakini anyway sio mbaya, tumeshambutua. Kwa hiyo safi, sherehe zinaendelea.
Mimi nikutakia kila laheri kwenye dua zenu kuelekea mechi ya kesho, akashinde na pengine mkutane fainali.
Asante, lakini pia kwa kuongezea japo kidogo kuambia wale wachambuzi ambao walikuwa wanakosea heshima Dar es Salaam Young Africans, tuwaombe siku ya kesho katika redio zao, televisheni zao, vyombo vyao vya habari Wasisahau kwenda kuzungumzia namna gani Engineer Hersi amekwenda kununua mechi ya leo, kwa sababu kama umeweza kusema Yanga amenunua dhidi ya Mbeya City, kwa maana ya kwamba hata mchezo wa leo dhidi ya Azam atakuwa ameununua. Kwa hiyo nenda kawaambie kwamba Pedro kocha wa Yanga hakufaa kushinda mchezo wa leo. Kwa hiyo kuna namna pekee ambavyo Engineer Hersi kwa sababu ana fedha nyingi atakuwa amenunua. Kwa hiyo tunataka kujua Watanzania kwamba je, Engineer Hersi huu mchezo wa leo kila goli amelinunua shilingi ngapi? Na hii kamwambia Hersi, tunatamani kujua wana Yanga, je, na huu mchezo amenunua? Na kama amenunua goli moja amelinunua kiasi gani? Huenda goli moja akawa amelinunua shilingi milioni 100. Kwa hiyo ukiangalia magoli mawili ni milioni 200, kiasi kwamba ni fedha nyingi kuliko hata fedha za ambazo anatakiwa kuzipata mtu siku ya fainali, kwa sababu fainali ukibeba kombe ni milioni 150. Sisi wazee wa kununua tupo.
Mimi niwatakia kila la heri, pengine tuzungumze jioni baada ya mchezo au utakaojiri baina ya Mlandege na Simba Sports.
Asante, tukutane tena katika maeneo haya haya ya Magomeni, tutaendelea kuangalia. Mimi imani yangu ni kubwa kwamba Mlandege ataachia mechi hiyo, Simba atakwenda fainali, na sisi matamanio yetu ni kumhitaji Simba. Naamini inshallah kwa uwezo wa Mungu atatuletea yule ambaye tulikuwa tunamtaka. Nikuhakikishie kama akija tutafurahi zaidi, lakini kama Simba asipokuja fainali, nenda kawaambie, tunasema usipokuja fainali umetuogopa, lakini no sweat, tutakukuta huko huko chumbani kwako.
Mimi nikutakia jioni njema.
Asante sana.